Asema yushtaratu fi zawjati, kunashartiwa katika swala la mke, kaunuha untha, kuwa mwanamke huyo ni mke haswa, maana yake ni mke halisi, tena yaqinan, mke aliyokuwa yakini asiwe ni khuntha. Wataayinu, na kule kumwekea kuweka wazi, kule kuweka wazi kwamba mke ni huyu, mnemuoa mke ni huyu.
Wanafunzi wenu wamelala, wanafunzi wenu wamelala.
Maana yake mtu anaweza akaitwa kwamba bwana, nimekuja utuozeshe mke pale, si ndio hivyo? Sasa huyo mke ni upi? Mtu asema nimekuozesha mmoja kati ya watoto wangu wawili hapa, ni upi sasa? Mpaka sharti kuwekane wazi kwamba mke aliyokusudiwa ni huyu hapa, huyu ndio mke wangu huyu. Tuko pamoja? Wala takuna, na kutokuwa pia huyo mwanamke muhrimatan bihaji, ni mwenye kuhirimia hija au umratin au umra. Huyo mwanamke asiwe amehirimia hija au asiwe ni mwenye kuhirimia umra. Ikiwa ni mwenye kuhirimia umra au hija, huwezi kumwoa. Dhahiri. Wakaunuha, na kwa kwake huyo mke khaliyatan minan nikahi, ni mwenye kuepukana na ndoa. Huwezi kumwoa mke wa mtu. Na hizi habari zipo nyingi sana. Mwanamke anaweza akakaa miaka miwili mitatu akaona mpaka sasa hivi, maana yake kuna istilahi kwamba mtu akikaa miezi minne, istilahi za watu asema ameachika yule, atafuta mume aenda kuolewa. Sasa wewe baba, wewe mwalimu unakwenda kuozesha, shati uulize, tushasoma huko nyuma, hal hiya bikirun am tayyibun. Ikiwa ni tayyibu, uliza je, ameolewa, aliwahi kuolewa? Manake tayyibu lazima ni yule ambaye kwamba hana bikra. Sasa ameolewa au hakuolewa? Ikiwa ameolewa, uulize je, aliachwaje? Ikiwa ameachwa, je, eda yake iliisha vipi? Yaani uulize mpaka uhakikike. Kuna hii kanuni sijui imepatikana wapi, manake maswali mengi kwamba mi bwana mume wangu aliondoka na miezi 8. Sasa miezi 8 kawaida si miezi 4 tu tayari nimeshaachika mimi. Haya yapo haya. Kwa hiyo yule mke sharti ya kwanza au ameepukana na ndoa. Sasa we mwalimu uulize hiyo ndoa, huyo mwanamke huyo umuulize. Dhahiri.
Samahani, shtaratu fi zauja kauniha untha yaqinan.
Naam.
Haya mambo ya jinsia moja, ule kakuja kuozesha huku, mwalimu ataenda kuozesha,
Tukizungumza yakina ni mwanamke, ni mwanamke halisi. Mwanamke halisi na maana usije ukaenda kumoa. Kwanza pia khunta. Khunta si mwanamke, ni mtu aliyokuwa na tupu hizi mbili, pia huwezi kumoa. Ni mwanamke mwenye, ni mtu ambaye ana tupu hizi mbili, ana ya kiume au ya kike. Sasa hujui kwamba iliyokuwa na nguvu ni ipi, pia huyu bado hujaruhusiwi kumoa. Na ndio inakuja sasa, usije ukamuoa mwanamume sasa, manake ndoa za kiume sasa zimetawatiri sasa hivi. Watu waenda kuozeshwa, mtu amuozesha mume mwenzie. Tuko pamoja? Na ndio mada inayoendelea sasa hivi katika ulimwengu, kwa sababu mambo yamezidi katika ulimwengu sana. Basi mustaki pia ozesha. Si kulikuwa kuna clip ilikuja mtu akaozeshwa mwanamume hapo, ilikuwa ikawa hakujua mtu wa watu, kumbe ni mume kaozeshwa mume kaozeshwa mume mwenzie, na ni shekhe huyo.
Sasa hilo jina hapo ilipokuwa lataja ndio ile
Basi wataja jina la mke tu.
Kuna majina hujui mke ni yupi, mume ni yupi, bahati
Sawa. Wa min iddatin, na pia awe ameepukana na ida, lakini ghairi al-khatimi, eda isiyokuwa yule mwenye kuposa. Maana yake mtu uwezo ukamwacha mke yuko ndani ya eda. Sasa wewe ndio sahibu idda, wewe unaweza ukaenda kumwoa, ndio maana unamrejea tu, hakuna swala la jingine pale. Sasa ile eda ambayo ghairu khatib, ambayo si mwenye kuposa, akaenda kumposa yuko ndani ya eda, ukimuoa ile ndoa haiswihi kwa sababu yuko ndani ya eda huyo. Dhahir.
Wa alla takuna mulaanatan, na pia na kutokuwa huyo mwanamke ni mwenye kulaaniana. Kuna ile habari ya kulaaniana ile ishasoma katika vitabu katika Qur'ani. Mtu alikuwa amemlani, wamepelekana mpaka kwa hakimu, akasema huyo mke ni sio mke wangu, huyu ni mzinifu, na huyu mtoto ni katika wazinifu. Sasa itakwenda mpaka itakwenda watalaaniana sasa, kwamba ninashuhudia mimi haya ninayozungumza kumwambia ule mume ni kweli, lau kama ni muongo basi ishuke laana juu yangu mimi, na ule mume naye anafanyaje? Anajilani vile vile. Sasa hawa ni haramu kuoana maisha hawa ambao wamelaaniana hawa. Kwa hiyo haiwezi kwenda kwamba ule mwanamke ni amelaaniana mwanamume fulani, yule mwanamume fulani akaenda kumuoa yule, na kuwa haisui ile ndoa, kwa sababu hapa ni haramu abadan ila yaumil qiyama.
Kwa hiyo ujue wameachana
Haifai, inaendelea ile laana. Kwa hiyo shekhe, ukija uulize kaachwa vipi? Ah, tumelaaniana, ndoa yake haisui. Tafuta mume mwingine usiokuwa yule. Ndio. Wala khamisata, wala asiwe pia ni mke wa tano. Inkana zauju hurran, atakapokuwa huyo mume ni muungwana. Sasa ule una wake wanne unakwenda kuwa mke wa tano, ndoa haiswi hiyo, kwa sababu mwisho watu kwetu ni wangapi? Ni wanne. Kwa hiyo una wanne sasa, alafu kesho ukaenda kumua mke mwingine wa tano, inakuwa ndoa yako haiswi. Na hata kama umemwacha yule mwanamke ikawa yuko ndani ya eda, si ndivyo? Eda hii ni ya rejea hii, huwezi kwenda kuoa mke mwingine mpaka ile eda imalizike. Labda kama umemwacha talaka tatu, waweza ukamuoa. Si tuko pamoja hapo?
Naam. Kwa hiyo na mwalimu muulize shekhe, huyu ni mke wangapi au una wake wangapi?
Ndio.
Sio niozeshe tu.
Tuko pamoja eh? Maanake pia ile kutoka kwa Mtume hilo, kuna mmoja alisilimu ana wanawake 10. Amesilimu akawa wanawake 10. Mtume akamwambia ikhtar arba'an wa fariq sairahunna, waache, chagua wake wanne katika wale 10, chagua wanne, hawa wengine waachilie wende zao. Sasa ataangalia yupi na yupi amzuie wake wanne, wale wengine atawaachilia, kwa sababu mwisho ni wake wanne tu. Wala thalithatan, wala pia asiwe ni watatu, mke watatu, lakini inkana abdan, atakapokuwa huyo mwenye kuwa ni mtumwa, maanake watumwa mwishoni wawili. Falaw iddaat almar'atu, lau alidai mwanamke annaha khaliyatun, kwamba hakika mwanamke huyu ni mwenye kuepukana min nikahi, na ndoa, wa iddatin, na ida, kubila kauluha, itakubaliwa ile kauli yake. Mwanamke amedai kwamba mimi nimeepukana na ndoa na ida imeshamalizika, basi kauli yake itakubaliwa, yule mwanamke itakubaliwa kauli yake. Kisha wajaza lilwalii khasan kana au amman, kutajuzu kwa wali khas au amu itimadu kauliha, kuitegemeza ile kauli yake. Maana yake wali khasan ni baba au babu, huyo ni khas. Amman ni mfalme au kadhi, yule ndio amu. Sasa hawa wataitegemeza ile kauli kwamba muda kwa akazungumza hivyo kweli, hana mke huyu, hana mume huyu, itabidi aolewe yule. Sasa bikhilafi ma, kinyume ambacho kwamba lau qalat, lau alisema yule mwanamke akasema hivi, kuntu zaujata fulani, nilikuwa mimi mke wa fulani, lakini watalakani, na ameniacha mimi, au mata anni, au amekufa kuepuka na mimi, fa innahu la yuqbalu qawluha, hakika fa innahu dhahir, hakika halnashani la yuqbalu qawluha, haikubaliwi kauli ya huyu mwanamke binisbati lilwalii alami, kwa mnasaba wa wali yule ambao ni amu, wa huwa alhakim. Muda kuwa anayewezesha hapa ni wali amu, hii kauli yake haitokubaliwa hapa. Maana yake amesema mimi nilikuwa ni mke wa fulani na ameniacha au amekufa kutoka na mimi, hii kauli haitokubaliwa. Kwa nini? Kwa mnasaba wa nani?
Illa bibayinati, isipokuwa kwa ushahidi. Bikhilafi alwali alkhasi, kinyume cha wali ambaye ni khasi, ni baba au babu. Fa inna lahu i'timada qawliha, hakika ya mwelekeo kuitegemezea kauli yake. Sasa maana yake baba anamjua mwanae vizuri kushinda ule hakimu au kushinda kadhi. Kwa hiyo kauli inayotegemezwa hapa, huyu baba aweza akaitegemea ile kauli, kinyume cha nani? Cha wali ambao ni amu.
Maana naibu, nimekuja msikitini bana na ndoa yangu, naomba uniozeshe. Niliolewa na fulani kaniacha. Huyo fulani yupo, je, kama hakumwacha?
Ndio
Kila mzazi wake afahamu zaidi mazingira yake.
kushinda mtu mwingine. Sawa jamani, eh? Haya, inshallah.